Kati imetamatika ndani ya dimba la Azam Complex, ni Simba wameweza kuqualify ama kupata nafasi Champions League, ambapo ni kwa faida ama kikanuni imeweza kuwafanikisha kuweza kutinga katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Goli pekee ama assist kutoka kwa Chama ikamkuta John Raphael Bocco akaweza kusukumiza na akaweza kumkuta beki wa Power Dynamos na akaweza kuifanikisha Simba kuweza kutinga hatua ya klabu bingwa barani Afrika. Mbele yako niko na shabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, bana, ni manyoya yametapaka juu mpaka chini. Bana mzee, kwema?
Kwema, vipi hali?
Swali. Bana, mchana umenikimbia.
Safi, kwema. Nimekukimbia mchana kutokana na muda ulikuwa bado muda mdogo kwangu.
Bana, kwa Watanzania ambao wanakuona kwa mara ya kwanza, majina yako kamili?
Kwa jina langu naitwa Alfani Rajabu. Jina la utani au jina la huku uwanjani naitwa Popo aka Mnyama Manyoya, kama unavyoona. Uwezo ukawa Simba.
Super ligi mnakucheza na Al Ahly tarehe 20. Pengine si kipi ambacho kimekosekana leo na unakitazamia ni bora zaidi kiongezeka katika hatua hiyo tarehe 20?
Hakuna kinachokosekana, bali tu tunashukuru Mungu kwa kupata hii nafasi. Ila tunapenda upande mwingine Simba wajipange, wakae vizuri. Kama kuna vitu ambavyo havijaeleweka hivi, lakini naomba wapange waende vizuri. Simba sio ile ambayo ilikuwa ya zamani. Simba ilikuwa ni kweli, ukija uwanjani una hakika ni Simba Simba. Sasa Simba kama hivi leo tunaenda bahati bahati, kwa kuwa watu wamejifunga ndio tunaenda sisi. Lakini wao ndio walitangulia, walikuwa wako vizuri kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili Simba alichoona kwamba hapa da sisi tukakosea washabiki zetu, ngoja na sisi tujitume. Na kweli wamejituma, papatu papatu wakampiga Boko, kaleta mambo, ndio mambo yameingia. Naona Boko anaanza kurudi kwenye ile fomu yake ya zamani, japo hajacheza kwa muda, lakini tunataka tumpe muda. Ila upande mwingine tungependa kidogo kwa upande wa mwalimu kidogo ajitahidi awe na kikosi namba moja, asiwe na kikosi kile cha kubahatisha bahatisha. Kwa mfano kama sasa hivi unaweza kumtoa Baleke haraka haraka, hujapata matokeo, unamtoaje Baleke? Kuna Fili huko nje, umeona? Kwa wachezaji wote ni wa kwetu ndio, lakini uangalie, na kama nilivyowaambia mchana, nafasi ya Inonga kaiziba Kennedy mdogo wangu pale.
Backup mwenyewe.
Dogo yuko vizuri na ndio inavyotakiwa. Mchezaji kama mchezaji mmoja hayupo, isije kuonekana kwamba pengo lake linaonekana. Tunashukuru Mungu tumepata hiyo alama, tunaenda. Ila anakuja Mwarabu mwingine. Huyu Mwarabu tujipange kweli kweli, maana huyo sio mtu mzuri upande wetu sisi.
Al Ahly.
Kama tutacheza mpira wa hivi na hivi, yani tutapigwa mapema. Mwisho wa siku tutaanza kuzomeana hapa. Ninachomshukuru Mungu, timu yangu imecheza vizuri kipindi cha pili. Naomba wajitume hivyo hivyo kipindi cha pili, yani kipindi kama mpira unaanza ajitume vile vile kama ilivyokuwa. Umeona alikuwa anapeleka moto. Anapeleka moto kweli kweli mpaka watu wamejifunga. Tunamshukuru Mungu. Sina mengi ya kuongea.
Bana, sasa tukitazamia goli ambalo Power Dynamos umeipata dakika 16. Lile goli kwa mtazamo wako pengine ni makosa ya golikipa kutokuongea na mabeki ama ni mabeki kutokuongea na golikipa?
Makosa yale sio ya golikipa. Makosa inawezekana ya beki kamziba. Umeona? Inawezekana beki kaziba. Na upande mwingine anaweza kusema hata makosa pia naye anaweza akawa naye, kwa sababu alifungwa goli kule hivyo hivyo na leo tena akarudia tena vile vile. Je, huyu Salmu ana tatizo gani? Manula tunajua anaumwa. Huyu Salmu ana tatizo gani?
Kuna maana kwamba wazao wazidi kuaminiwa.
Kitu kingine, hem, tuamini basi watu wa nyumbani. Tusiamini sana watu wa nje, sababu unamchukua mtu nje hujawahi kumuona. Ndio unakuja kumuona mechi ya kwanza unampa mechi nzito kama hii. Siku hiyo alifungwa goli lile lile na leo tena kafungwa lile lile. Mimi bado nasema vile vile. Huyu akae kwanza nje, mwache tu apokee mshahara wake, akae kwanza tumwangalie kuna mazoezi kwanza, yuko vizuri, alafu mkabidhi mechi kama zile. Mimi nasema Salum. Salum ni dogo moja mzuri sana, tulienda kule Raja. Kule kaenda kutoa, yani kwanza tulianza hapa akatoa matokeo vizuri tu. Zilipigwa bomba kama zile zilikuwa zinatokea mbali, naye dogo alizitoa. Kwa nini sasa tunaletewa mtu hapa zinapigwa bomba mtu anashindwa kutoa? Umeona kuna nyingine ilipigwa tena nyingine ilipigwa. Ikapigwa moja ikaja akashindwa kuidaka ikasababisha kona, na alikuwa mwenyewe peke yake. Hivi kweli jamani, tusiongee vitu kama hivi. Mimi kama unanichukia nichukie tu. Na kama huji kuniangalia huku, huji kupata maoni yangu mimi, usije, kwa sababu usije kulazimisha. Mimi huku nakuja mwenyewe, na kama hivi tunawaambia tunaipenda timu sisi wenyewe, hatujalazimishwa. Hii ni timu ya mpira, lazima uipende. Umeona? Mimi niko hapa kama hivi unavyoniona. Nimetoka zangu Tabata, nimekuja huko Chamanzi, ni mbali. Usafiri nimetumia mwenyewe, kujibrand nijibrand mwenyewe, kuja kuangalia mpira nimekuja kuangalia mwenyewe, tiketi mimi nimetoa mwenyewe ya kwangu, sijapewa tiketi na mtu.
Sawa sasa, mashabiki wenzako wamekuwa na mtazamo tofauti wakisema hawajaridhishwa na performance ya viungo leo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ni kweli ipo form nani performance hivi ipo kama kawaida. Ni kweli hatujaridhishwa. Kama niliongeaga siku moja tulikuwa tunacheza na timu ya kwetu hapa ya nani ya Coast. Ilikuwa hivi hivi. Sasa hebu nifikirie leo kama singejifunga wale jamani, maana sisi tulikuwa hatupo. Wajiangalie sana timu yetu, wafanye juu chini. Wajipange upya, wakae vizuri ili na sisi tupate raha yetu. Sio tunashinda unaambiwa unashinda huku na meza panado. Inakuwa sio mambo hayo.
Ina maana kocha wewe na kikosi cha First Eleven kinachoeleweka.
Hao wanajikosa, kama inashindikana mwachie Mgunda timu.
Mgunda tena arudi.
Tunamshukuru Mgunda.
Kwa hiyo Mgunda alivyokuwepo mlikuwa mna yaani mechi ikicheza uwanjani mnatumaini matokeo.
Yule huwa ni pira anakuambia pira litembee.
Samba Loketo.
Sina mengi, naitwa Popo mnyama manyoya. Simba kama Simba.
Nishukuru sana.